Wivu wa Bwana unanila, wivu wa Bwana unanitafuna, naona siwezi kunyamaza. Nami ninauliza nabii, una roho mbaya kiasi gani? Manabii wa uongo, mna roho mbaya. Unaandaa mkesha siku 3, watu wanakuja wanakaa na njaa siku 3. Kitu unachokifanya ni kuwanywesha maji, kuwagaragaza kwenye mafuta, kuwapa vitambaa na chumvi. Hauwahubirii habari za ufalme wa mbinguni, hauwahubiri kwa habari ya toba, haushughuliki na maisha yao, hauangalii mapungufu yao, hauambii waache dhambi. Wewe ni vampire, wewe ni mnyonya damu, unafyonza damu, unafyonza fedha, wote unawapeleka kuzimu. Enyi manabii wa uongo, mpaka lini hamtatosheka? Imetosha. Waacheni watu wa Mungu wajiandae kwa ujio wa Yesu. Wakati huu watu wote tuko kwenye taharuki ya kumlaki Bwana. Biblia inasema ukisha kusikia mambo haya na dalili hizi, Biblia inasema katika Ufunuo, na mtakatifu azidi kujitakasa. Na mtakatifu azidi kujitakasa, mtenda dhambi azidi kutenda dhambi. Hao ni watu wa Mungu ambao wanapaswa wajitakase, wasikie neno la kuwafanya waendelee kujitakasa kwa sababu Yesu anarudi. Lakini wewe umewafanya vitumbua, umekuwa kupe kwao, unawanyonya. Mna ratiba zote ambazo mnajua serikali leo kuna tukio hili, kuna tukio hili, mmezipanga kwenye ratiba zenu kuhakikisha hawa kondoo hawahudhurii hata kwenye makanisa yao. Wanakuja kwenu kusikia huo utoporo, mafuta na chumvi. Lakini nasema ole, Yesu anakuja kama hakimu mkuu. Utamkabili? Utamkabilije? Yule mwimbaji amesema utamwambia nini ukimwona? Nabii, ukimwona Yesu utamwambia nini? Huo wizi unaoendelea nao na pombe unakunywa na jina lako ni kubwa sana kuliko la Yesu, utamwambia nini ukimwona? Ni kweli ni kama amechelewa, lakini si sasa. Kwa sasa yu malangoni. Lakini wacha tupige kelele zetu, yamkini tunakusaidia wewe nabii, at least na wewe utubu uipate mbingu. Naomba kuuliza, Godlove, nani Godlove? Unajiita Godlove. Tena unajiita Godlove. Alafu wewe unafundisha uongo mwingi sana kijana huko mtandaoni kwamba una pesa whatever na pesa zako. Naongea kama Mkristo niliyepakwa mafuta. Wewe na pesa zako ulikozitoa mimi sihitaji kujua, lakini kitu kinafanya ni kuonye Godlove. Umefungua kiringe juzi. Kiringe si cha majini, kiringe si cha kusaidia watu, unaliita kanisa. Godlove, ushindwe. Usituchafue, usituharibie imani. Godlove, hilo sio kanisa, ni kilinge. Kanisa ni kusanyiko la Kristo ambalo Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Sio unatoka huko na madrama yako mgongoni umejiwekea manamba ya Freemason, wakikuuliza unakataa. Sikiliza Godlove, mimi nimepelekwa mpaka kuzimu kuona moto. Leo fanya mchezo wa umaarufu kijana wangu. Ni heri ungetubu ukamfuata Yesu kama wazazi wako ni wachungaji. Mimi nimeuona moto upo, na wengi walioko kule ni jamii ya watu waliowahi kumjua Yesu. Leo wafurahishe watu kwa drama hizo. Una hela, mara umeweka machata, mara unajionyesha kwamba shetani ndo ana utajiri. Utakinywea kikombe moto, utakula moto kijana. Utakula moto. Moto upo unaongoja, hauhitaji kuni. Kuni ni watu wapuuzi puuzi. Tena wale waliochezea imani, moto wao ni viwango zaidi ya moto wa saba. Unataka kuniambia Godlove, shetani ndo anaweza kumpa mtu mali? Ni heri kile nilichokuwa nakuona kuwa motivate watu wafanye kazi, lakini leo unatuonyesha maibada mengine ya kishetani shetani. Unatuharibia vijana wetu Godlove. Unawamotivate vijana wetu wamfuate shetani. Ushindwe Godlove, ushindwe na kukemea katika jina la Yesu. Wewe na pesa zako na kuweka chini ya ulinzi. Shetani hana chochote, ni maskini. Na kuweka chini ya ulinzi ya kiroho. Hiyo roho ya kuendelea kuwavuta watoto kwenda gizani. Unawavuta watu kuwapeleka gizani. Nawe ni nabii wa uongo vile vile katika ulimwengu wako. Lakini pembeni unawadanganya watu kwamba wewe ni Mkristo. Mkristo weni? Mkristo where? Mkristo wapi? Mkristo totoro? Mkristo kwinyu? Kwa nini mnachezea imani? Shindwe. Bilionea wa kwanza ni Mungu aliye hai. Mungu ndiye bilionea, maana pesa na dhahabu ni mali yake. Vitu vyote vilivyopo duniani ni mali ya Mungu.
Vyote pamoja na wewe, uhai, kila kitu. Huyo ndio bilionea wa kwanza. Kwanza shangaa dunia inavyodanganya watu kwamba si kuna tajiri wa kwanza duniani, kuna tajiri wa pili. Jamani, hakuna tajiri wa kwanza, wa pili na watano eti wa dunia. Tajiri mkuu mwenye kila kitu, bilionea, trilionea wa matrilionea ni Yesu Kristo, ni Mungu wetu Baba. Kwa nini wadanganye vijana Godlove na wapotosha vijana? Moto ule hautakuacha my son. Unichukie, unitafute, whatever. Nimesacrifice myself kwa ajili ya hii imani. Ninajua nijapochinjwa imani, damu yangu italia kama ya Habeli, lakini ninajua kuna watu 100 watasikia na kustuka. Kwa nini wavute vijana wetu uwapeleke gizani, hali ya kuwa wewe unanong'oneza kwamba ni Mkristo? Ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe hiyo roho iliyoko ndani yako ya kutamani tamaa mbaya, ishindwe. Kama ni mwana wa Mungu, ni wakati wa kumrudia Mungu. Godlove, wazazi wako kama umemtumikia Mungu, ogopa, ogopa kuua walichofanya wazazi wako. Kama utasikia, tubu na kutengeneza. Repent, repent on your sin. Mungu yu karibu.